Zaidi ya shilingi bilioni 6 zimetengwa na serikali kuu kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya ya Biharamlo, lengo ikiwa kuongeza hali na molali ya utendaji kazi kwa watumishi wa umma waliopo katika halmashauri hiyo. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa jengo jipya la halmashauri baina ya uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Biharamlo na kampuni ya Suma JKT, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Apronali Mgarula ameishukuru serikali kwa kuona umuhimu na kutoa fedha zitakazowezesha ukamilishwaji wa ujenzi wa jengo hilo litakaloongeza hali na molali kwa watumishi wa umma waliopo katika halmashauri hiyo.
Sote tushuhudie juu ya tukio kubwa linalotekelezwa katika wilaya yetu ya Biharamlo. Kwa maana ya kwanza kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya pekee kabisa ambavyo amempendeza kupokea maombi yetu na hatimaye kulizia kile ambacho tulikiomba kwa maana ya mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi za wilaya yetu ya Biharamlo ili zoezi hizo liweze kuanza. Tumshukuru pia Mheshimiwa Mbunge Injinia Ezra George Chiwelesa, aliweka msukumo mkubwa kwa maombi yale ambayo tulikuwa tumeyatuma, akaendelea kuomba bungeni na Mheshimiwa Rais akasikia sauti za wana Biharamlo. Tunamshukuru pia naye sambamba na hilo, pamoja na Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge Samia, mbunge wa mkoa viti maalum, walipaza sauti wote kwa pamoja.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Biharamlo, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Advera John Bulimba, mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wa jengo hilo, Donald Maximilian Lumalila, kaimu katibu tawala, ameishukuru serikali kwa kuendelea kufanya maboresho ya miundombinu katika taasisi mbalimbali za serikali, huku Meja Stahimili Matata kutoka Suma JKT kanda ya Ziwa Magharibi akiwaomba wananchi na viongozi wa wilaya hiyo kuendeleza ushirikiano ili ujenzi wa jengo hilo uweze kukamilika kwa wakati.
Ndugu zangu, niwapongeze sana wataalamu mliowezesha hili jambo mpaka tunafika wakati huu. Mmefanya shughuli yenu kubwa, mmetumia utaalamu wenu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nikupongeze pia, unaenda kujenga historia kwa mwenyekiti ambaye jengo kubwa limejengwa ndani ya uongozi wako ukishirikiana na mkurugenzi wetu mtendaji. Na nitoe pongezi zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiwango kikubwa hiki cha fedha alichokileta katika halmashauri yetu. Tunaamini ataendelea kushika mkono na miradi mikubwa mingine mingi itaendelea kuja katika wilaya yetu ya Biharamlo.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuendeleza shughuli za ujenzi kama hivi na sisi kuaminika kupata kazi kama hivi. Pili nishukuru halmashauri ya wilaya ya Biharamlo kwa kuweza kutuamini katika kazi hii, kwa sababu swala la kutenda ni jambo moja, lakini kuja kufanikiwa kupata ni jambo lingine. Kwa hiyo nishukuru kwa kuweza kupata kazi hii, na kupata kazi hii inaonyesha ni imani yenu juu yetu. Kwa hiyo na sisi tunaahidi imani ambayo mmetuonyesha na sisi tutawalipa.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Biharamlo akiwemo Emmanuel Mashahidi na Flora Santina Simoni wamesema ujenzi wa jengo jipya la halmashauri hiyo utaweza kuongeza fursa na kuchochea uchumi kwa wananchi na wakazi wa wilaya hiyo.
Kwa kweli huu mradi wananchi wa ng'ambo wamefurahia sana, kwa sababu faida zake ni kubwa. Zamani tulikuwa tunaisikia mbali, lakini kwa sasa hivi yani ni bahati na baraka imekuja kwetu. Tutapata faida nyingi, akina mama watapata ajira, vijana watapata ajira, wanaume watapata ajira, lakini pia na wale walinzi kama mgambo na nini watapata ajira kupitia mradi huu. Kwa hiyo mradi huu ni faida kwetu, tunaukaribisha, tutaulinda, tutauheshimu.
Kwa kweli tumefurahishwa sana na ujenzi wa majengo ya utawala ya halmashauri. Mradi huu tuliusubiri kwa hamu sana na sasa wakati umefika.
Kwanza kabisa tumshukuru Rais wetu Dr. Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mzuri, na tunajua kabisa wananchi wa eneo hili tutanufaika kupitia mradi huu, atakayeuza, atakayenunua, watu watapangisha majumba. Kwa kweli tunashukuru sana, mradi huu tumeupokea vizuri vizuri sana.
Kutoka hapa wilayani Biharamlo mkoani Kagera, mimi ni Paschal Musa, PM TV.